Wenyeji ni sisi, tukutane kotini.
Baadhi ya wabunge na wawakilishi wadi kaunti ya Bungoma sasa wamemuidhinisha mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwenye kikao na waandishi wa habari mjini Bungoma wakiongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama, wabunge hao wanasema ni wakati mwafaka kwa viongozi kuja pamoja kumchagua kiongozi mwenye maono kama Wanyonyi. Ni sehemu ambazo zimeungwa mkono na wawakilishi wadi 63 kutoka Bungoma.
Day, the people of Bungoma, nyinyi ndio mtaamua. Mtasema gavana wenu ni nani na huyo ndiye ataongoza wakati ule, si ndio? Na hiyo ndio mimi nasema ya kwamba niko hapa, I offered myself and now I've been accepted by all these people, and I know Bungoma has accepted me as a candidate seeking to run for the governor of Bungoma. Hii nyingine tutadefine baadaye, si ndio? We shall define. We might end up all together. And that is what I'm praying for. I want also to say that Bungoma is a very strategic county, the third largest in Kenya. The potential in this county is huge and we need to tap it.
Na dukuduku kwamba gavana atatoka wapi, waone siku ya leo kwamba gavana amefika. Kwa hivyo letu kwa watu wa Bungoma ni kwamba tuweze kushikana pamoja, kwa sababu tunaona kwamba ni vyema tuangalie maslahi ya kaunti mzima na hatutaangalia mambo ya vyama.
Tumesema sisi tutasimama nyuma yake na tuhakikishe ya kwamba hii kiti ya ugavana wa Bungoma Mheshimiwa Tim anaunyakua. Nataka pia tuambie wale ambao pengine walikuwa na nia ya kwamba hata unapoangalia unaona tu hii safari ni kama imeshaisha, na tunasihi wananchi wetu watukufu ambao huwa wanatusikiza, kwa ajili ninyi ndiyo nguvu zetu. Sisi penye tuko hatuwezi tukapahatisha, tutembee pamoja ili tuhakikishe ya kwamba Bungoma inabadilika chini ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutilia tamati ya taarifa zetu za Dira ya Wiki. Kwa niaba ya kikosi